Ati mnasemaje? Ati mumesemaje? Ati mumesemaje? Ati mumesemaje? Nyinyi ndio mmesema.
Wakenya, mmeona wale ambao walibebwa na magari wakalipwa kutoka sehemu tofauti tofauti ya Nairobi, walibebwa na gari wakalipwa, wakapelekwa penye Ruto alikuwa anafungua mradi ya affordable housing program project. Umeona wanaimba pale 10 bila break. Baada ya kuimba pale 10 bila break, kama unataka kujua wale sio wenyeji, sasa angalia hii clip, utaona the following day wenyeji sasa walijitokeza, wanasema hakuna mwenye alipewa nyumba. Sasa wale ambao walikuwa naimba pale, wale sio wenyeji. Sasa wacha tuone wenyeji wenyewe, wacha tuone wenyeji sasa.
Haja useme ati Mukuru kwa Njenga wanapewa affordable houses na imewekwa kwa social media na sisi wenyewe tukiwa huku hatujui habari ilitangaza Mukuru kwa Njenga amepewa affordable houses. Hiyo nilisikia kwa taarifa ya redio. Sisi hatujapewa, hata hatujui, hatujahesabiwa pale, hatujahesabiwa, hakuna hiyo DC, hakuna chief ametuambia. Sisi tuko tu hivi tu penye tuko,
MCA wa hapa ama mheshimiwa wa hapa amekuja kuelezea.
hakuna hata MCA, hata bunge, hata chifu, hakuna,
So you are not aware kama kuna
hakuna. Sisi hata hatujui manyumba ziko wapi, yaani sisi hatujui chochote penye tuko. Suluhu sasa, Ruto yeye ndiye anafaa asimame aheshimu sisi wananchi wale wa Mukuru kwa Njenga.
Wakenya sasa umeona wenyeji na wale ambao waliletwa na magari za Ruto. Ruto alipeana pesa vijana wapelekwe pale, au vijana waliletwa na nani? Jalash. Waheshimiwa wengi walikuwa na Ruto pale, ndio waliletea vijana na magari. Sasa umeona vile mwenyeji anaongea na wale ambao walikuwa wanaimba pale amenitendea. Umeona tofauti sasa. So Wakenya, mi najaribu tu kuwaambia Mukuru kwa Njenga mwenyeji hawakupewa nyumba, hawakupewa nyumba. Sasa hii Mukuru kwa Njenga iko on fire. Wacha niwaonyeshe. So Wakenya, mmeona nyinyi wenyewe kwa wenyewe, baada ya Ruto kutoka pale hajamaliza hata siku moja, tunaona vitu vingine vinafanyika hii hapo, yani za kushangaza. Tuliona alitoka tu pale hivi, mapolisi wakaingia, tingatinga zikaingia, wanataka kubomoa hiyo kijiji inaitwa Mukuru kwa Njenga. Alafu baada ya hiyo hapo jioni jioni Mukuru kwa Njenga ilikuwa inachomeka. Mukuru kwa Njenga ilikuwa on fire. So hatujui Ruto anafanya nini. Ruto anataka Mukuru kwa Njenga ikuwe on fire, alafu akuja sema hapa ni place risky, tokeni hapa, tokeni hapa, hapa inabomolewa. Kama unataka kubomoa nyumba za watu, waambie wanaenda wapi mwanzo, vile ulisema wakati ulikuwa unafanya kampeni. So wacha kudanganya Wakenya. Wakenya, mimi naitwa William Jahome, president wa Bunge la Mwananchi. Kama hii ndio first time yako ya kuwatch channel yangu, enda pale ukawa hiyo kengele, subscribe, comment, like, then you can share. Asanteni sana.